Heri njema za mwaka mpya wa 2023. Happy New Year mtazamaji, natumai umeweza kuvuka mwaka huu kwa njia iliyo barabara kabisa. Karibu kwenye makala mapya na makala ya kwanza kabisa mwaka huu ya Dunia Wiki Hii, ambapo tunaendelea kuangazia taarifa zinazogonga vichwa vya habari kote ulimwenguni. Kumbuka makala haya mtazamaji yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu. Kama ilivyo ada mtazamaji, huwa tunaangazia taarifa mbalimbali kutoka ulimwenguni, na hivi leo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia ni kuhusiana na jinsi ulimwengu ulivyoukaribisha mwaka 2023 kwa mbwembwe, huku raia wa baadhi ya nchi wakilalamikia hali ngumu ya maisha. Kando na hayo mtazamaji, maelfu ya raia wa Brazil wamuaga bingwa wa soka marehemu Pele. Kando na hayo mtazamaji, nchi tano zaanza kutekeleza majukumu ya kuwa wanachama wapya wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na raia wa Misri na wa Palestina washtumu ziara ya waziri wa usalama wa Israel kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala haya ya takriban dakika 30. Mtazamaji, keti papo hapo niweze kukuletea taarifa hizo na nyinginezo. Karibu sasa mtazamaji kwa makala haya ya kwanza kabisa mwaka huu. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu mtazamaji, tunaanza na taarifa kuhusiana na jinsi ulimwengu ulivyoukaribisha mwaka mpya. Watu kote duniani waliukaribisha mwaka mpya 2023 kwa mbwembwe za kipekee, ingawa raia wa baadhi ya nchi walisema hawana lolote la kusherehekea kutokana na hali ngumu ya maisha. Tazama.
Maelfu ya watu walikusanyika barabarani kutazama msafara wa 134 ambao ndio hafla mashuhuri zaidi ya kila mwaka ya sherehe za mwaka mpya kusini mwa California. Na jijini Rio de Janeiro nchini Brazil, maafisa waliweka majukwaa kote jijini humo na kuwasha fataki kukaribisha mwaka mpya. Nchini China, wananchi walikaribisha mwaka mpya kwa njia mbalimbali zikiwemo ngoma za majoka na simba, kukwea mawe, kuandaa tamasha na kuwasha fataki, huku pia wakidumisha mikakati ya kuzuia msambao wa COVID-19. Nchini Cote d'Ivoire, maelfu ya wakazi jijini Abidjan walishuhudia maonyesho ya kupendeza ya fataki huku wakitumai mwaka mpya wenye fanaka. Na raia wa Uholanzi walikaribisha mwaka mpya kwa kupiga mbizi kwenye maji baridi baharini kufuatia utamaduni ulioanza mwaka 1960. Na maonyesho ya fataki yaliandaliwa kwenye guba ya Marina nchini Singapore kukaribisha mwaka mpya.
I'm here to celebrate the New Year's. I heard it's fantastic. The fireworks in Singapore is interesting. It's been my first year here, my first time here.
I think the fireworks here at the waterfront was one of the attractions that said, let's stay here for the New Year's celebrations. Happy New Year to all over the world.
Na tamaduni za jadi zilizodumu kwa zaidi ya miaka 110 za kuangusha mpira wa kioo zilifanyika usiku wa manane jijini New York kukaribisha mwaka mpya. Maonyesho ya taa yaliandaliwa kwenye jengo la kihistoria jijini Kuala Lumpur nchini Malaysia, ingawa nchi hiyo ilifutilia mbali maonyesho ya fataki kutokana na mafuriko yaliyokumba majimbo kadhaa. Na maonyesho ya fataki yaliandaliwa kwenye bandari ya Sydney nchini Australia kukaribisha mwaka mpya.
Na raia wa Kamerun walikaribisha mwaka mpya wakitumai kwamba hali itaimarika, hasa kufuatia athari za mzozo wa Urusi na Ukraine, janga la COVID-19 na changamoto nyingine. Huko Lebanon, kufuatia mzozo wa kifedha uliodumu miaka 3, raia hawakuhisi furaha ya kukaribisha mwaka mpya, huku wengi wao wakitamauka kutokana na viwango vya juu vya umaskini. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Kamati ya kirais ya msamaha kwa wafungwa nchini Misri ilitangaza kwamba ilikamilisha hatua za kuwaachilia wafungwa 30 kwa mujibu wa ripoti yake.
Tarek El Kuli ambaye ni mwanachama wa kamati hiyo alikariri kwamba itaendeleza juhudi zake za kuwaachilia wafungwa zaidi na kuwajumuisha katika jamii. Kamati hiyo iliyobuniwa mara ya kwanza mwaka 2016 ilirejeshwa na rais mwishoni mwa mwezi Aprili wakati wa dhifa kila mwaka ya iftari nchini humo. Kamati hiyo mpya ilianza majukumu yake mwishoni mwa mwezi Aprili ambapo ilipokea majina ya wafungwa wanaofaa kusamehewa kutoka kwa pande mbalimbali zikiwemo zile za kisiasa, Baraza la Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu na Kamati ya Bunge la Wawakilishi kuhusu Haki za Binadamu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Kamche Menza.
Waziri wa usalama wa kitaifa wa Israel Itamar Ben-Gvir alizuru eneo takatifu la uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem Mashariki, hatua ambayo ilishutumiwa na Wapalestina kuwa uchokozi.
Kituo cha runinga cha serikali ya Israel cha Kan kilionyesha picha za waziri huyo akizuru eneo hilo akiandamana na walinzi wake wa kibinafsi na maafisa wa polisi. Ziara hiyo ilifuatia mkutano wa kutathmini hali na mkuu wa polisi, kamanda wa polisi huko Jerusalemu na mkuu wa shirika la kiusalama la Shin Bet, kwa mujibu wa taarifa ya waziri huyo. Wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Palestina ilishtumu ziara hiyo ambayo ni ya kwanza ya waziri wa Israel katika muda wa takriban miaka 5 ikitaja kuwa uchokozi. Kwingineko, kwenye taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Misri, nchi hiyo ilielezea masikitiko yake kuhusiana na ziara hiyo, ikikariri kwamba inapinga hatua zozote za Israel za kukiuka hali ya kisheria na kihistoria jijini Jerusalemu. Taarifa hiyo ilionya kuhusu madhara ya hatua kama hiyo kwa udhabiti na usalama wa maeneo yanayokaliwa na pia hatma ya amani katika kanda hiyo, huku ikitoa wito kwa pande zote kujiepusha na uchokozi wa aina yoyote. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Laila Swadik.
Na nchi tano ambazo ni Ecuador, Japan, Malta, Msumbiji na Uswizi zilianza kutekeleza majukumu yao ya kuwa wanachama wasio wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Kipindi chao cha miaka 2 kilianza tarehe 1 mwezi huu, lakini zilianza rasmi shughuli katika baraza hilo kwa mwaka huu tarehe 3 mwezi huu. Sherehe ya kupandisha bendera za nchi hizo iliandaliwa kuashiria mwanzo wa majukumu yao. Sherehe hiyo ilianzishwa na Kazakhstan mwaka 2018. Mwakilishi wa kudumu wa Kazakhstan Akan Rakhmetulin aliongoza sherehe hiyo, alielezea imani yake kwamba nchi hizo tano wanachama wapya wa baraza hilo zitashughulikia ipasavyo masuala makuu duniani yanayohusiana na amani na udhabiti. Nchi hizo tano zilichukua mahala pa India, Ireland, Kenya, Mexico na Norway. Baraza hilo lenye nchi 15 wanachama lina nchi tano wanachama wa kudumu ambazo ni Uingereza, China, Ufaransa, Urusi na Marekani, na nchi tano zisizo wanachama wa kudumu ambazo huchaguliwa kwa kipindi cha miaka 2 na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
As we begin a new year, it is clear that the global situation continues to be marked by numerous challenges and crises. From ongoing conflicts and humanitarian calamities to the negative impacts of climate change and the pandemic, addressing these acute issues requires cooperation and solidarity, as well as the commitment of all member states.
Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee huko Brazil ambapo maelfu wa raia wa nchi hiyo walikusanyika kwa hafla ya mazishi ya bingwa wa soka Pele.
Kwenye jiji la bandari la Santos, kusini mashariki ya Brazil, kwenye uwanja wa Vila Belmiro wa klabu ya soka ya Santos, jeneza lililobeba mwili wa Pele liliwasili ili mashabiki watoe heshima zao za mwisho kwa mchezaji mashuhuri zaidi wa klabu hicho cha soka na pia katika historia ya soka nchini Brazil. Maelfu ya mashabiki walisubiri kwa muda wa zaidi ya saa 3 kuliona jeneza hilo.
Raia wa nchi hiyo walimsifu kutokana na kujitolea kwake na nidhamu yake, wakisema daima aliwaheshimu mashabiki na raia wa nchi hiyo kwa jumla. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Kamchemenza.
Luiz Inacio Lula da Silva wa chama cha Workers aliapishwa kuwa rais wa Brazil kwa kipindi cha miaka 4. Tazama.
Lula da Silva na makamu wake Geraldo Alckmin waliapishwa kwenye kikao cha bunge jijini Brasilia. Hiki ni kipindi cha tatu cha urais cha Lula da Silva ambapo amerejea mamlakani baada ya kufungwa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja kati ya mwaka 2018 na mwaka 2019 kufuatia kifungo kilichozua utata na ambacho baadaye kilibatilishwa na mahakama ya upeo. Mnamo mwezi Oktoba, Lula da Silva alichaguliwa kuwa rais kwa kura milioni 60.3 au asilimia 50.9 ya kura ambazo zilipigwa, huku aliyekuwa rais wakati huo Jair Bolsonaro akipata kura milioni 58.2 au asilimia 49.1 ya kura zilizopigwa. Baada ya uchaguzi huo, Da Silva alikariri kwamba atakuwa kiongozi wa wote na kwamba ni muhimu kuunganisha nchi hiyo. Alirejea mamlakani akiwa na ajenda ya kuanzisha miradi thabiti ya kijamii kwa lengo la kukabiliana na umaskini. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Tuelekee nchini Misri ambapo takwimu za kituo cha habari na maamuzi cha baraza la mawaziri nchini humo kilitoa ripoti iliyoashiria kwamba idadi ya watu nchini humo inatarajiwa kufikia milioni 158.8 mwaka wa 2050 kutoka kwa watu milioni 109.3 mwaka wa 2021.
Ripoti hiyo iliyochapishwa na vyombo vya habari nchini humo ilisema kuwa ongezeko hilo kubwa la idadi ya watu litatokana na viwango vya juu vya uzazi vya asilimia 3.2 ambavyo ni vya nne vya juu zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati na Kaskazini ya Afrika. Maafisa wa serikali walisema kuwa nchi hiyo itahitajika kuongeza kiasi cha pesa zinazotengewa miradi ya muundo msingi na ustawi katika muda wa miaka 30 ijayo ili kushughulikia ongezeko hilo la watu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Ndilai.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko, nikirejea ni taarifa zaidi. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya Dunia Wiki Hii. Hii ni awamu ya pili inayoanza sasa hivi. Kampuni za utayarishaji dawa jijini Beijing nchini China zinajitahidi kuhakikisha kwamba dawa muhimu za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 zinatolewa kwa wakati ufaao, huku mahitaji yake yakiongezeka.
Kampuni hizo zilisema kuwa zitatumia vifaa vya kisasa kufanyia majaribio bidhaa zao ili kuhakikisha ubora wake. Wakati huo huo, shirika la usimamizi wa bidhaa za kimatibabu jijini Beijing pia limechukua hatua za kuharakisha utoaji bidhaa za kimatibabu na kuhakikisha zinawafikia wananchi kwa wakati ufaao. Kampuni hizo zinatayarisha tiba za mafua na matatizo ya kupumua, huku kiwango cha tembe zinazotayarishwa kikiongezeka kutoka milioni 5 hadi milioni 40 kwa siku. Kampuni hizo pia zinatayarisha tiba za kupunguza joto na maumivu mwilini. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Watu wawili waliaga dunia baada ya kimbunga kikali cha majira ya baridi kukumba kaunti ya Sacramento kaskazini ya jimbo la California na kufanya mto mmoja kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko kwenye sehemu za barabara moja kuu jimboni humo.
Mtu mmoja aliaga dunia baada ya kuondolewa majini huku mwingine akipatikana akiwa ameaga dunia akiwa ndani ya gari lililosombwa na mafuriko, kwa mujibu wa vyombo vya habari. Mto Cosumnes ulio viungani mwa Wilton, umbali wa kilomita 35 kusini ya jiji la Sacramento, ulivunja kingo zake na kusababisha mafuriko kwenye sehemu ya barabara kuu inayopitia kwenye bonde la ukubwa wa kilomita 47,000 mraba huko California. Maafisa wa uokoaji walifanya kila juhudi kuwanusuru waathiriwa. Watu kadhaa waliondolewa kwenye magari yao yaliyokwama kwenye mafuriko. Wakati huo huo, wakazi 145,000 katika eneo la Sacramento waliathirika kutokana na kukatizwa kwa nguvu za umeme mnamo mkesha wa mwaka mpya kufuatia upepo mkali, huku zaidi ya watu 31,000 wakikaa bila umeme hadi siku iliyofuatia, kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Israel ilianzisha mradi wa kipekee wa kupeleka maji kutoka kwa bahari ya Mediterranean hadi ziwa la Galilee kaskazini mashariki ya nchi hiyo. Tazama.
Mradi huo utakaogharimu dola bilioni 288 za Kimarekani ni mojawapo wa ile mikubwa zaidi ya maji nchini Israeli, kwa mujibu wa taarifa ya halmashauri ya maji nchini humo. Mradi huo ulioanzishwa na halmashauri hiyo pamoja na kampuni ya maji ya Mekorot utasaidia kudumisha viwango vifaavyo vya maji kwenye ziwa la Galilei, ambayo ni chemichemi asilia ya maji na hifadhi ya kitaifa ya dharura ya maji wakati wa kiangazi. Kufuatia kiangazi kati ya mwaka 2013 na 18 kilichosababisha kusitishwa kwa shughuli za kupiga maji kutoka kwa bahari ya Galilei, wazo la kupeleka maji kwenye ziwa hilo lilichipuza. Mradi huo utawezesha kuwasilishwa kwa maji ya matumizi hasa kilimo nchini humo mwaka mzima na pia uwasilishaji maji nchini Jordan kuambatana na mikataba ya amani kati ya nchi hizo mbili. Awamu ya kwanza ya mradi huo inahusisha eneo la takriban kilomita 30 katikati ya Galilei. Kwenye awamu ya pili, vituo vya kupiga maji pamoja na vidimbwi vitajengwa viungani mwa jiji la Rosh Hayain ili kuwezesha maji ya bahari ya Mediterranean kutoka kwenye vituo vya kuyaondoa chumvi kutiririka kwenye mabwawa na chemichemi nyingine kaskazini ya nchi hiyo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Kamchemenza.
Na mtazamaji, turejee nchini Misri ambapo nchi hiyo ilitangaza kwamba kifuniko cha jeneza moja la jadi kilirejeshwa kutoka nchini Marekani.
Kifaa hicho kilimilikiwa na kasisi kwa jina Ankh in Maat cha tangu kipindi cha mwaka 664 hadi 332 kabla ya Kristo, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Utalii na Vifaa vya Kale nchini Misri. Kifuniko hicho kilichotengenezwa kwa mbao kina urefu wa takriban mita 3 na kimerembeshwa kwa maandishi maalum, kwa mujibu wa wizara hiyo. Kifuniko hicho kiliwekwa kwenye makavazi ya Misri jijini Cairo ili kuchunguzwa na kuhifadhiwa. Vifaa vingine 16 vya kijadi pia vilirejeshwa kutoka Marekani, kulingana na wizara hiyo. Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Sameh Shukri na waziri wa utalii na vifaa vya kale Ahmed Issa walihudhuria sherehe ya kukabidhiwa kwa vifaa hivyo kwenye makao makuu ya wizara ya mashauri ya nchi za kigeni jijini Cairo. Issa alisema kuwa Misri inazipa umuhimu mkubwa juhudi za kurejesha vifaa vya kale vilivyosafirishwa kimagendo hadi nchi nyingine, huku akitia saini mikataba mingi ya ushirikiano na nchi nyingine ikiwemo ule uliotiwa saini baina ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya nchi hiyo na ile ya Marekani mwaka 2016. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Mpango wa mwaka wa 2023 hadi mwaka 2023 wa kuwasilisha chakula kwa familia zinazokumbwa na uhaba mkubwa wa chakula unatekelezwa nchini Malawi.
Watu milioni 3.8 katika nchi hiyo ya kusini ya Afrika wanahitaji msaada baina ya mwezi Novemba mwaka uliopita na mwezi Machi mwaka huu, ambapo wanahitaji zaidi ya dola milioni 75 za Kimarekani. Aina mbalimbali za misaada yakiwemo mahindi na bidhaa nyingine iliwasilishwa kwa zaidi ya watu 47,000 wanaokumbwa na uhaba mkubwa wa chakula.
We are coordinating our activities. There's a shock responsive social protection system in Malawi, and that is covering a good deal of the needs over the next few months.
Kila familia inapokea dola 24.1 za Kimarekani kwa mwezi, huku familia zinazolengwa kupewa mahindi zikipata gunia moja la kilo 50 kwa mwezi, kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la WFP nchini humo, Paul Turnbull.
So we've got a long way to go, and we really want to make sure that we leave nobody behind and that we were able to reach as many of those 3.8 million people as possible and for the duration that they need it. It's not just the number of people here, it's the number of months of assistance that they need.
Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Nashipai Ndilai.
Na miradi kadhaa ya uchimbaji madini inayoendelea kujengwa itazinduliwa mwaka huu nchini Zimbabwe katika juhudi za nchi hiyo za kuimarisha ukuaji wa sekta hiyo. Tazama taarifa hiyo.
Miradi inayotarajiwa kuzinduliwa ambapo mitatu inanuia uchimbaji na utayarishaji madini ya lithium inatarajiwa kutekeleza jukumu muhimu katika ukuaji wa sekta ya uchimbaji madini ambayo ni mojawapo wa nguzo kuu za uchumi wa nchi hiyo.
In terms of the agreement which was signed with Eagle Canyon for the establishment of a mines to energy park in Mapinge, the whole intent of that agreement is to do value addition into lithium salt, which are battery grade ingredients. And the whole intent then is beyond the lithium salt plant to then go into battery manufacturing. We are happy that the lithium players are happy to develop into the lithium value chain, so that at the end of the day, we also then have material which is ready to go into battery production.
Wizara hiyo ilisema kuwa kiwango cha uuzaji madini nje ya nchi hiyo kiliongezeka pakubwa mwaka 2021. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada sasa ila kulikunja jamvi hili la Dunia Wiki Hii, makala ya kwanza kabisa mwaka huu 2023, kutoka kwa shirika la utangazaji humu nchini Kenya KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Tunakutakia mwaka 2023 wenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa sasa nalikunja jamvi la makala haya ya siku ya leo. Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.